Wote mlioko meza kuu kiongozwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Paul Magora, viongozi wote wa vijana na vijana wote mlioko hapa, Uliweji, Kamweni, Cheichei, Amang'ana Mbuya, Mwadera baba bana bamayi, Shimboni mai, Shimboni bwasha. Ndugu zangu, wakati nafika hapa nimeanza kwa kufanya ukaguzi hapa poti hapa, nikapewa tathmini hapa ambayo nilikuwa nikikagua na kuipitia pitia hapa. Kiukweli changamoto zipo, lakini hata hawa vijana ni vijana wachapakazi kweli, na ndiyo maana nikaona nifike hapa. Wakati nakuja hapa, aliyeniletea hapa soda alipatia kabisa kunipa soda ya tangawizi ambayo ni dawa ya corona, na ndiyo maana kila sehemu natembea nayo kila mahali. Hebu lete hapa angalau kidogo, maana ni dawa hii. Ndugu zangu, tunapozungumza Tanzania ya viwanda, tunazungumza Tanzania ya viwanda kweli. Nimeona hapa mmenichora, mmenipatia patia, hata kakichwa kangu ni kabaya hivi. Pengine mimi sio padri wala sio baba askofu, na nimemwona ndugu yangu Mkapa yuko pale, huwa napiga piga naye story mara kwa mara, ananieleza. Sasa mheshimiwa, wewe nimekutuma uje hapa na umeniwakilisha vizuri, japokuwa mimi nimekuja kwa kuchelewa hapa na msafara wangu. Hongera sana baba. Lakini hata umetoa kodi kweli? Hebu lete kodi baba. Nenda kafate kodi pale TRA, nenda pale yeyote pale, kodi inatakiwa. So kwa soda kama hizo zote zilizoko hapo, kila moja hapo ni kodi. Na hata humu ndani tukianza kulipa kodi wote itapendeza sana. Na msipolipa kodi mwafa. TRA wanatoa kodi. Hey. Ndugu zangu, katika haya mambo ni mambo magumu sana. Hata Uingereza hajafika, lakini maji yao. Hebu tuone hapa. Wametoa kodi, iache hii iende mahala pake. Itaenda kujenga barabara ya kutoka hapa ya umbali wa kilomita 15.7, lakini pia kujenga barabara ya kutoka Kiseke mpaka huku ni barabara kubwa sana. Hii fedha na mimi nitaongezea ya kwangu, mkurugenzi, nitaongeza ya kwangu hapa. Mimi nilikuwa nayo hapa, itanifuatia kwenye gari. Lakini ndugu zangu, mambo haya ni makubwa sana. Lakini sasa wakati mwingine mimi huwa nafikiria kama mimi ningekuwa mwandishi wa habari, ningekuwa natangazaje habari nikiwa pale kwenye taarifa ya habari. Hii ni taarifa ya habari Kisomo kwako na mimi kutoka hapa Radio Maria. Msomaji wako ni mimi John Joseph Pombe Magufuli. Mwanza. Mamia ya viwawa wamekusanyika pale kwa ajili ya kongamano kubwa la vijana. Tumsikilize ripota wetu. Dr. Samia alikuwa na haya ya kusema.